Mmezungumza kuhusu hii barabara. Kwa takwimu nilizonazo, barabara hii ilikuwa ikamilike mwezi wa 8, si ndio? Si ndio Chief Executive? Mwezi wa 8 mwaka huu. Si ndio? Leo ni mwezi wa 10. Na mimi nilitegemea waziri atampokea contractor kwa kuchelewesha barabara. Wananchi hawa wanataka kuona lami. Nasema uongo ndugu zangu? Hii lami ilitakiwa iwe imeshamalizika mwezi wa 8. Leo ni mwezi wa 10, bado haijamalizika. Na wizara inamuongezea tu muda contractor. Sasa nataka nitoe maagizo haya. Nataka contractor sasa mumsimamie ninyi, afanye kazi usiku na mchana. Asipofanya hivyo fukuzeni. Mnaogopa nini? Huwezi ukampa contractor tangu mwaka 2007 yupo tu anacheza mzinduko hapa. Hata vifaa tu ukiviangalia. Mimi nimekuwa waziri wa ujenzi. Hivi vifaa ukiviona ni kama chura tu amesimama kando kando ya ziwa. Tunataka mradi umalizike. Na waziri nakueleza hili very seriously, pamoja na TANROADS. Simamieni huyu kandarasi amalize. Hawezi akapewa mkataba tangu mwaka 2017 mpaka leo hajamaliza. Huu ni mradi naambiwa ni wa force account, lakini wamewashirikisha watu wa TBA. Nimpongeze mtu wa TBA wa hapa Songwe. Sifahamu yuko wapi. Sijawahi kuwapongeza TBA, leo wewe nakupongeza. Kwa sababu nimeona makao makuu ya mkoa mmejenga, mmeshirikisha. Gharama zilikuwa bilioni 6 na kitu, wewe umetumia bilioni 4. Mradi umemalizika ukasevu bilioni 2. Hapa kazi nazo quality ninaziona. Nitashangaa sana mkoa kama huyu hamtamtambua na wizara kama haitamtambua kama ni miongoni mwa wafanyakazi wazuri. Kwa sababu ukienda mikoa mingine TBA miradi yake haimaliziki. Huyu ameweza. Sasa waziri, najua unaongea na Ummy Mwalimu amekuzidia akili pale. Usikilize watu wa TBA wa mikoa mingine wanaofeli kufanya kazi, waje wajifunze hapa Songwe. Wamwangalie mwenzao wa TBA wa hapa Songwe anafanyaje kazi, na wao kwa nini wameshindwa. Amefanya kazi nzuri. Mtu anayestahili kupongezwa, mpongeze tu. Amefanya kazi nzuri. Kwa hiyo hongera sana, hongera sana RC, hongera sana viongozi. Hiyo hospitali ninajua itakapokamilika italetewa madawa, italetewa vifaa vyote mpaka x-ray na kadhalika. Tutapunguza vifo vya wananchi wa Tunduma. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, kila mtu mahali alipo, hebu tupambane na rushwa. Tupambane na rushwa katika kila mahali. Hata maeneo ya ibada utakuta anayetoa rushwa sana mle ndiye anatambulika, saa nyingine anasimamishwa na kusema huyu ndiye mzuri. Nasema uongo ndugu zangu wachungaji na maaskofu? Niwaombe kwa siku hii ya leo ya tarehe 5, Watanzania wote tuanze kupambana na rushwa, na tupambane na rushwa kikamilifu kweli, kama ambavyo vijana hawa leo wameguswa kutueleza sisi wazazi wao kwamba rushwa ni mbaya. Na mimi nakubaliana na Mheshimiwa Janet kwamba sasa Wizara ya Fedha wakajenge kituo cha forodha kule.
Na waanze process mapema ili kabla barabara haijaja kufunguliwa na kituo cha afya nacho kiwe kinajengwa kule. Hii ndiyo faida ya miji iliyo karibu na mpakani. Hizi ndizo fursa za kuwafanyia Watanzania katika kufanya biashara. Magari yatatokea Tunduma na magari yatatokea pale Isongole. Watu hawa wote itakuwa ni biashara. Na mtu anaweza akatoka nchi jirani ya Malawi akazungukia hapa akaenda Tunduma, anaenda Zambia. Hiyo ndiyo biashara. Na sisi wote ni wanachama wa SADC. Tuko karibu zaidi ya milioni 450. Hii ndiyo fursa ya kufanya biashara ndani na majirani zetu. Ndugu zangu wananchi wa Songwe na Tunduma, muitumie nafasi hii. Kwa mujibu wa sheria namba 13 ya mwaka 2007, upana wa barabara ni mita 30 kila upande. Simama katikati, endelea huko mita 30, simama katikati, endelea hivi mita 30. Na kwa sheria ile ya mwaka 67 kabla haijabadilishwa hii kupitia sheria namba 13 ya mwaka 2007, upana ulikuwa mita 22.5. Kwa hiyo ukijenga ndani ya barabara umekwenda kutafuta umaskini. Na ukitaka uwe maskini, nenda ukajenge kando kando ya barabara. Na ndiyo maana hata hiyo hospitali nimecheki leo, nikaangalia hizo mita 30 zinafika, nikaiona imefika, iko nje ya mita 30. Ingekuwa ndani ya mita 30 ningesema leo hapa hapa kuanza kuibomoa. Nataka niwaeleze ukweli. Usipoheshima sheria ndiyo dhambi yake. Ndiyo maana kuna amri 10 za Mungu: usizini, usiibe, usitamani mwanamke asiye mke wako, hata kama unatamani, lakini tumetamani kwa kufanya dhambi. Kwa hiyo nataka kuambia ndugu zangu walioko kwenye barabara hii, kama uko ndani ya mita 30 na umejenga structure yako mita 30 tangu sheria hii ilipopitishwa mwaka 2007, hakuna fidia.